Hello watazamaji na wasikilizaji, naitwa Apostle Jeff Emmanuel Masanja. Nimetokea kukaribisha kwa ajili ya jambo kubwa sana kuwahi kutokea ambalo linatazamiwa kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, kwenye jiji letu zuri la Mwanza, linaitwa jiji la miamba, the Rock City. Tunao ugeni mkubwa kutoka mataifa mbalimbali Afrika na USA. Niko hapa nikualike na kukaribisha kwa ajili ya semina, kongamano kubwa ambalo litahusisha kustawishwa na kukua kupitia Mungu katika maeneo mbalimbali ya nyanja za kiroho na kiuchumi ambazo zitaongelewa na watumishi wa Mungu wakubwa kutoka katika nchi ya Kenya kwenye jiji la Nairobi. Huyu ni mama mwenye heshima, namleta kwako, anaitwa Bishop Dr. Mama Mwai kutoka Nairobi, Kenya. Ni mama aliyebeba sanduku la agano la Bwana. Ni mama aliyebeba mafuta ya kweli ya Roho ya Bwana kwa kizazi hiki. Ni mama aliyebeba kusudi la kimungu kwa ajili ya kuweka neema na kuachilia uwezo wa kimungu juu ya watumishi wa Mungu, wakiwemo mareverend, mapastors, wakiwemo mabishop, wainjilisi, walimu wa neno la Mungu, waimbaji na waombaji, na mitume na manabii. Ni mtumishi mkubwa wa Mungu ambaye ametembea na Mungu kwa miaka mingi na akaitunza na kuilinda imani. Analo neno la Bwana ambao ndani lake limepandwa kama mbegu, ataliachilia kwa ajili ya kusawisha na kwa ajili ya kufanya kanisa la Mungu hapa Mwanza liinuke. Huyu mama Mungu amempaka mafuta si kwa kuhubiri dini, bali kuhubiri neno la Mungu kwa watu wote, mataifa yote, makabila yote na hata madhehebu tofauti tofauti. Watu wa kila lugha, kila jamaa, kila dini wanakaribishwa. Kumbuka ni mahali machinjioni Igoma kwa Mtume Joel Yamo. Siku ni tarehe 19, siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumapili, tarehe 19 na tarehe 20 siku ya Ijumaa na Jumamosi, na kuhitimisha Jumapili ya mwezi huu wa kwanza ambao ni siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na siku ya Ijumaa na Jumamosi, siku hizi mbili, saa 4 asubuhi mpaka saa 7, mpaka saa 7 atakuwa anahudumu na kuhudumia watumishi wa Mungu, kongamano kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao ni wachungaji, wainjilisi, waombaji, walimu, manabii, mitume na maaskofu wote. Kumbuka ni wa kila dhehebu, habagui, maana Mungu ameweka kitu ndani yake kwa ajili ya kuja kusawisha kanisa la Mungu kwenye jiji la Mwanza, na atakuwa akishirikiana na mtumishi wa Mungu kutoka North America, anatoka Marekani, si mwingine ni mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Samuel kutoka USA. Usisahau hiyo, ni Bishop Dr. Samuel kutoka USA. Hawa watumishi wa Mungu watakuwa na kongamano kuanzia siku ya Ijumaa ya tarehe 19, ya Jumamosi tarehe 20 na watahitimisha Jumapili. Lakini tarehe 19 na tarehe 20, Ijumaa na Jumamosi, saa 4 mpaka saa 7 atakuwa wanahudumu kwa kuweza kusawisha na kukuza watumishi wa Mungu wa madhehebu tofauti, maaskofu na hata wachungaji, mareverend, walimu, wainjilisi na hata manabii na mitume na waombaji. Saa 10 hadi saa 12 litakuwepo kongamano kubwa lenye uamsho la kusawisha pamoja na deliverance, maombezi na unabii na watu kufunguliwa na kuponywa papo hapo siku hiyo ya Ijumaa na Jumamosi. Lakini siku ya Jumapili na kualika kwako mshirika, asubuhi saa 3 kamili itakuwepo ibada ambayo itakuwa imevikwa utukufu wa kimungu.
Sikiliza, nikusomee andiko hili moja upate kujua, maana sisi tunafanya vitu vya kimungu. Kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 13. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Mwanzo sura 26 mstari wa 13. Na Ezra 5:8, na ajue mfalme ya kuwa sisi tuliingia nchi ya Yuda tukafika kunako nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa kwa mawe makubwa na miti imetiwa katika kuta zake, na kazi hii inaendelea kwa bidii na kustawi katika mikono yao. Wewe mtu wa Mwanza, mtu wa jiji la Mwanza, mshirika ama mtumishi wa Mungu, wiki hili la tarehe 19 2021 ni wiki la kustawi. Utaenda kustawi na kuwa mtu mkuu sana. Utastawi kiroho, utastawi kimwili, biashara yako itastawi, ndoa yako itastawi, huduma yako itastawi, kanisa lako itastawi, mali zako, mifugo yako itastawi, na ofisini utastawi katika jina la Yesu.
Tumepata neema ya kuwa na mtumishi wa Mungu Bishop Daktari Mama Mwai. Ni mama mkubwa wa baraka sana. So ningekuomba ufike kwenye ibada hiyo kama wewe ni kiongozi, na hata kama wewe sio kiongozi usikose ibada hiyo, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ni machinjioni, machinjioni, machinjioni. Ukifika hapo utakuwa umebarikiwa. Lakini kwa wale ambao wangetamani kuuliza kanisa liko wapi, kuna hapo namba zetu za simu utaweza kupiga, utapokelewa. Namba yetu ni 0788 92 7676. Ukipiga hiyo namba utatupata na tutakupokea. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, na uwe na siku njema ya baraka. Ni tarehe 19 mpaka tarehe 20 unakaribishwa mwezi wa Januari. Ubarikiwe sana. Amen.